Leo ni Oktoba 18. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Luka alikuwa mwenyeji wa Antiokia, mji mkuu wa Syria. Alikuwa Mgiriki aliyezaliwa katika familia ya wapagani, akaongoka na kushika dini ya Kikristo. Kitaaluma alikuwa daktari. Mtume Paulo amemtaja kama Luka daktari wetu mpenzi. Maneno hayo yapo katika Wakorinto sura ya 4 mstari wa 14. Luka alimsindikiza Paulo katika safari yake ya pili ya kimisionari, ambapo wakati Paulo akihubiri Thesalonike, Atheni pamoja na Korinto, na Luka alihubiri kule Filipi. Alirudi Yerusalemu na Paulo, na alimtembelea Paulo mara kwa mara alipokuwa gerezani kule Kaisaria. Ni wakati huo Luka alipoandika Injili yake baada ya kuuliza habari za wale walioandamana na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Luka akaandika Injili yake kwa mvuvio wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu Jeronimo na Mtakatifu Yohane Chrysostom wanaiita Injili ya Luka Injili ya Paulo kwa sababu bila shaka mafundisho mengi aliyapata kwa Paulo. Wakiwa tofauti na wainjili Marko na Yohane, Luka na Mathayo wameandika habari za utoto wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kila mmoja wao ameandika habari hiyo kwa namna yake tofauti. Hivyo ni Luka tu anayetusimulia habari ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, kutokea kwa malaika Gabrieli na kutolewa Yesu hekaluni. Baadaye Luka anaandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume kinachoeleza kuhusiana na miaka ya kwanza ya kanisa hapa duniani. Injili ya Luka inasisitiza kuhusiana na maisha ya Kikristo, masuala ya ufukara, nafasi ya Roho Mtakatifu, nafasi ya wanawake na hasa Bikira Maria katika historia ya wokovu, nafasi ya watu wa mataifa mengine katika kupata wokovu, na huruma na msamaha wa Mungu kwa wadhambi. Luka akiwa msomi aliandika Injili yake kwa mpangilio mzuri sana na lugha fasaha. Wakati Paulo akiwa kifungoni Roma, Luka alikuwa karibu naye, na wakati huo aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Baada ya kifo cha Paulo, Luka alikwenda kuhubiri Dalmatia, Yugoslavia. Na mwandishi mmoja wa karne ya pili ameandika kuwa Luka hakupata kuoa kamwe, na pia alifia Boetia nchini Ugiriki akiwa na umri wa miaka 84. Mwili wake ulihamishwa na kuzikwa Konstantinopoli. Hiyo ilikuwa ni mwaka 360. Katika picha ya Luka huonyeshwa pamoja na ng'ombe, kwa maana mwanzoni mwa Injili yake ametoa habari ya Zakaria, kuhani wa Kiyahudi ambaye kazi yake ilikuwa kumtolea Mungu sadaka za wanyama. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 18, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Mtakatifu Luka Mwinjili, utuombe.